Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Tupo Dubai na aliye pembeni yangu ni Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdal almaruf Sheikh Nurdin Kishki. Ingawaje leo hajavaa kilemba, umezoea sana kumwona aliyekuwa amevaa kilemba. Na tupo ufukweni au kando kando ya eneo hili la beach au baharini. Sheikh Nurdin Kishki, watu wengi wamezoea kuona ukienda nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali kwa ajili ya dawa, japo hapa Dubai napo insha Allah biidhnillah kesho tutafanya muhadhara kubwa kabisa. Hebu unaweza kuambia nini kuhusiana na swala zima la matembezi au kutembea na kuangalia yale maumbile ya nchi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, ni leo tarehe 13 Januari hii mwaka huu 2019, kama alivyotangulia kusema ndugu Masawe kwamba tuko ndani ya jiji la Dubai. Ni kweli kabisa hapa tumekuja kutembea. Hii haina maana ya kwamba Uislamu unakataza au unaharamisha kufanya matembezi. Uislamu umeruhusu matembezi, Uislamu umeruhusu starehe, lakini iwe au starehe yenye ya kheri na yenye mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Handhala, saa fasaa ya Handhala, gawanya taimu zako na masaa yako, si masaa yote kufanya kazi au kutumikia dini, masaa mengine upate kurelax ewe Handhala. Na katika hadithi Mtume sema inna linafsika alaika haqa, hakika nafsi yako pia ina haki juu yako. Kwa hiyo tumekuja kuona ishara mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, majengo makubwa kama haya ambayo wazungu wanapata kuyafungia safari, bahari hii ambayo unaiona, bahari hii ambayo unaiona imewekewa mawe makubwa kabisa kuizuia isiweze kuingia sehemu kama hii. Naam, ndugu Masawe.
Na Sheikh Kishki, nimesikia kwamba eneo lote hili mwanzo lilikuwa ni bahari na bahari imehamishwa, imesukumwa, na ushahidi wa huo ni haya mawe yenyewe yaliyokuwepo hapa pote hapo kwa bahari mpaka kwenye hoteli kule.
Naam. Naam. Naam.
Hebu mueleze mtazamaji wetu kidogo.
Naam, na hili ndilo ambalo limetuleta baada ya kuambiwa maheka kadhaa na kilomita kadhaa yamepata kuzikwa na kufunikwa na kwa kutumia teknolojia, pesa, fedha. Basi tukaona ngoja nasi tuje tuone hapa tulipokanyaga, asili yake ilikuwa ni bahari. Zaidi ya kilomita kadhaa asili yake ilikuwa ni bahari. Ina maana mwanadamu Allah amempa pawa, amempa kudra, amemsakhirishia dunia hii, anaweza kufanya kile anachokitaka. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikiliza Sheikh Nurdin Kishki kwa umakini kabisa. Basi tuko Dubai na tunaendelea na ziara yetu hapa nchini Dubai. Labda la mwisho nini unalo la kusema Sheikh?
Na mwisho, mpenzi mtazamaji, tumetoka Omani, sasa tuko Dubai na tutakaa siku 5, na hapa kama ambavyo ilivyo hapa ni dawa tu, hapa ni kazi tu, hapa ni mihadhara tu, japo tunapumzika kidogo, lakini tunapiga mihadhara, kisha tutarudi tena nchini Omani inshallah kuaga Waislamu wenzetu. Hapo ndipo tutakaporudi kwetu Tanzania. Dua zenu inshallah.
Basi inshallah niseme kila linalojiri tutaendelea kuwaletea. Abdullah Abdurrahman Masawe from Dubai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na ziara yetu katika jiji la Dubai. Huu ni mji wa Dubai au jiji la Dubai. Tuko katika ziara, unaweza ukaita matembezi au msafara maalum wa Shehe Nurdin Kishki. Tuko ndani ya bahari au barabara inayopita baharini. Kama unavyoona ukutani kuna alama maalum kuonyesha kwamba hayo ni mawimbi ya bahari. Tuko chini ya bahari, tuko ndani ya bahari, ama tumezungukwa na bahari. Tuko barabarani, tunatokeza nje ya barabara, utaona ni ufukwe wa bahari, ushahidi kwamba tulikuwa ndani ya bahari. Karibuni, tunaendelea na ziara.
Na huu ukuta wote huu wamezuia ili watu wasije wakadumbukia huko. Umeona? Huku yani.
Hawa jamaa wako mbali Sheikh. Hawa jamaa wako mbali sana.
Inshallah.
Alafu huyu mtawala hapa wa Dubai sio? Mpole sana huyu.
Baada ya ukuta huu hapo chini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, bado tupo nchini Dubai na hapa tulipo jengo lilokuwa nyuma yangu ndo Burj Al Arab. Burj Al Arab. Khalid Ali, hebu tufafanulie kidogo kuhusiana na jengo hili. Geuka hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru leo tuko katika ziara nchini Dubai, na hili ni jengo katika majengo makubwa ambayo ni nembo hasa ya taifa hili la Dubai, na inshallah Ndo tumefika na tunaelekea ndani kwa ajili ya kuona mengi zaidi.